Utalii, lugha ya Kiswahili na kipaumbele cha serikali cha uchumi wa buluu ambavyo vinaweza kuitangaza na kuiwezesha Zanzibar kufikia ushindani wa soko katika nchi hizo. Hayo yamebainika katika kongamano la maadhimisho ya miaka 40 ya kuanzishwa kwa jumuiya ya SADC yaliyofanyika Chuo cha Utalii Maruhubi kwa ushirikiano wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje Tanzania, Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA.
Kuna fursa nyingi za kibiashara, za kiuchumi ambazo kwa kweli bado hazijatumika. Kwa mfano tukiangalia hii sera ya uchumi wa bluu ambayo tunayo hapa, kabla sera hii ilikuwa tayari ndugu zetu kutoka Kongo wanafanya biashara ya masuala ya samaki na mazao mengine ya bahari, lakini kwa uelewa huu watu watafahamu kwamba kumbe ushirikiano huu Tanzania na Zanzibar inaweza kunufaika zaidi na zaidi kupitia fursa mbalimbali za kibiashara.
Aidha, washiriki wa kongamano hilo wameiomba serikali kuangalia namna bora ya kuiwezesha sekta ya utalii kuwa ya ushindani zaidi kutokana na kuwa tegemeo kwa uchumi wa nchi.
Tutazihangaikia, lakini vile vile ni kwamba tutahitaji msaada vile vile wa kiserikali katika kuzifikia, kwa sababu fursa ni nyingi, masuala ya fursa za kiuchumi, fursa za kibiashara. Vile vile nchi yetu ni sisi inaendesha masuala ya utalii na huu wanachama ni wengi. Kwa hiyo vile vile nadhani ipo haja ya kushuka mkono katika kuyafikia masoko hayo ya utalii.
Shauri serikali kiujumla pamoja na taasisi tofauti, NGO, non governmental organization, kufanya connection na watu tofauti katika hizi taasisi ambazo za SADC, kuungana na Tanzania kiujumla pamoja na vyuo tofauti, Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA na UDOM in Dar es Salaam, kufanya connection ambazo katika utalii. Kama sasa hivi tunaingia katika uchumi wa bluu, utalii kwa Zanzibar ni kama ni tunaangalia ni sekta mama ambayo inatuongezea.